Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: wayasalunaka 'anil khamri wal maisir, na wanakuuliza we Muhammad kuhusu tembo, yani pombe, wal maisiri, na kamari. Qul fihima ithmun kabir, waambie pana katika kuvitumia hivyo dhambi kubwa. Wa manafi'u linnasi, na manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi yao ni makubwa zaidi kuliko kunufaisha kwao, yani kuliko kunufaisha kwa hiyo pombe na kamari. Wayasalunaka anil khamri, wanakuuliza kuhusu pombe. Walmaisiri alqimari, yani kamari. Ma hukumuhuma, nini hukumu ya pombe na kamari? Na muulizaji alikuwa ni Sayyidina Umar bin al-Khattab na Muadh bin Jabal wa jamaatu min as-sahaba, na kikundi katika masahaba walisema, innal khamra wal maisira yudhayyani al-aqla wal mala faftina fihima. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pombe na kamari zinapoteza akili na mali, hebu tupe fatwa kuhusu pombe na kamari. Kwa hiyo ndio ikashuka hii aya. Lakini suala la pombe ziliteremka aya nne zikihusu pombe. Wahasulu ma waqa fil khamri fi zamani rasulillah annahu nazala fihi arba'u ayatin. Alula nazalat bi Makkah tadullu ala hilihi. Aya ya kwanza inayohusu pombe ilishuka Maka, iliyokuwa ikifahamisha uhalali wake. Wa hiya qauluhu ta'ala: wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Kwa hiyo aya inaonyesha uhalali swala la pombe. Sio tumeelewana? Sasa lakini baadaye walipokuwa Maka, walipokuwa Madina, Omar na Muadh bin Jabal wa jamaatu wa jamaatun, na kikundi katika masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hukumu yake, ndio ikashuka hii yasalunaka anil khamri wal maisir al aya. Sasa fasharibaha qaumun, baadhi ya Waislamu wakawa wakanywa pombe. Mungu kasema liqaulihi wa manafiu linnas. Kama ingelikuwa ni haramu, Mungu sangeharamisha moja kwa moja, lakini kile kitendo cha kusema kuna manufaa katika pombe, basi wengine wakatumia fursa hiyo wakanywa pombe. Wamtana wa akharuna, wengine wakajizuilia, khaufa min qawlihi fihi ma ithmun kabir, kwa ajili ya kuogopea neno lake Mwenyezi Mungu aliposema pana katika pombe na kamari madhambi makubwa. Kwa sababu aya hiyo hiyo kuna kipande kinasema kwamba ndani ya pombe na kamari kuna dhambi kubwa, na kuna kipande kingine kinasema katika pombe na kamari kuna manufaa kwa watu. Kwa kila mmoja akashika kipande cha kwake. Sasa wale waliozingatia kuna manufaa wakanywa pombe, wale waliozingatia Kwamba kuna dhambi kubwa, wakaogopa kunywa pombe. Sasa kuna siku moja sahaba mmoja anaitwa Abdurrahman bin Auf, sanaa taaman li baadhi ashabihi, alitengeneza chakula kwa ajili ya baadhi ya jamaa zake, akawaalika wakaja, kama alikuwa na karamu fulani. Faakalu wa sharibu lkhamra, wakanywa wakala na wakanywa pombe. Walipokuwa katika shughuli hiyo, fahadharat salatu lmagharibi, ikawa imefika swala ya magharibi. Faamahum wahidu minhum, akawakalia uimamu mmoja katika wao, yani mmoja katika wale waliokuwa wamekusanyika pale kwenye ile hadhara, mmoja wao akawa ni imamu wao kuwaswalisha swala ya magharibi. Alipokuwa akiwaswalisha, baada ya kusoma suratul Fatiha, alipomaliza sura aliyosoma, faqaraa qul ya ayyuhal kafiruna, akasoma sura hiyo, suratul kafiruna. Sasa alipokuwa anaisoma faqaraa, akasoma qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun biisqati la ila akhiri sura, mpaka mwisho wa sura, akawa anaipomosha ile la. Sura inasema ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, siabudu mkiabuducho. Sawa, wala antum aabiduna ma a'budu. Yeye akawa anatoa la, sababu akasema la a'budu ma ta'buduna, yeye akasema a'budu ma ta'buduna, ninaabudu mnachokiabudu nyinyi mkiabuducho. Na badala ya kusema wala antum aabiduna, yeye akasema wa antum aabiduna ma a'budu, na nyinyi naabudu mnacho kiabudu ninyi. Basi akaenda zile la zote akawa anazitoa mpaka mwisho wa sura. Ikashuka aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, yenye ambao wameamini msikurubie swala na hali ya kwa nyinyi mmelewa, mpaka mwisho wa hiyo aya. Basi fahurimat fi awqati sala, pombe ikawa imeharamishwa katika nyakati za swala, duna ghairiha, kinyume cha zisizokuwa nyakati za swala. Kwa ikawa mtu anavizia ile baada ya swala ya Isha anaenda anakunywa, basi kukicha asubuhi anaenda swala alfajiri, pombe ishafanya imeisha. Kwa hiyo ndio akawa kwenye mfumo huo, sio tumelana lakini thumma inna kwangu imefutika hapa, imeandikwaje hapa? Imefutika hapa, imefutika futika. Itbana ibn Malik thumma inna hisi yeye ube aya Utbana bin Malik sana taaman, tutaifuatilia vizuri kwamba ni Utbana au Itbana. Huyu bana ambaye ni mmoja katika maswahaba Ibn Malik sanaa taaman lijamaati min as-sahaba, sema thumma inna Utbana bin Malik alitengeneza chakula. Tutaifuatilia kujua ni kama je iko sawa namna hii au kuna tofauti. Alitengeneza chakula kwa ajili ya kikundi katika masahaba, wa fihim Saad ibn Abi Waqas, katika hao masahaba akiwepo Saad ibn Abi Waqas. Faakalu wa sharibu al-khamra. Hii nyingine sio ile ya kwanza, hii tena ni karamu nyingine imetengenezwa, imeandaliwa na mtu mwingine, imeitwa wakala wakanywa. Faftakharu watanashadu shi'ra, wakajifakharisha na wakaimbiana shiri, wakaimbiana baada ya kulewa, Wakaanza kuimbiana mashairi. Fa anshada Sa'dun qasidatan yamdahu biha qauma, akaimba Saadi kasida anawasifu kwa hiyo kasida jamaa zake, wayahjul ansara, na akiwatukana maanswari. Fashajja rajulun minhum ra'sa, kuna mtu mmoja akakipasua kichwa chake, kamtwanga, unawatukana maanswari bwana. Na ndio inavyotokea kwa walevi, mtu akishalewa mara nyingi wanaanza kuimba nyimbo. Kama ni Msukuma ataanza kuimba nyimbo za Kisukuma, ndio? Kama sijui kabila fulani Mnyamwezi ataanza kuimba nyimbo za Kinyamwezi. Kama yeye kabila lake halijui ni Kiswahili tu ataanza kuimba nyimbo za Kiswahili. Sasa na hawa walipolewa, basi wakaanza kuimba mashairi ya kujifaharisha, lakini huyu bwana Saad akawa ameimba mashairi anawasifu jamaa zake, lakini anawatukana Answari. Akajitokeza mtu mmoja akakipasua kichwa chake. Farufia dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikapelekwa hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Umar, faqala Umar, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia. Umar akasema, Mola wangu wa haki, hebu tuwekee wazi sisi kuhusu pombe, bayanan shafia, uwazi wenye kuponya. Yani baada ya huo wazi tujue kama ni halali basi iwe ni halali tu, kama ni haramu iwe ni haramu. Sasa wewe tunatatizika tatizika, hili linasumbua. Fa anzala Allahu ayatal Maida, akateremsha Mwenyezi Mungu aya iliyo katika suratul Maida, ila qaulihi fahal antum muntahun, sema inama yuridu shaitanu ayuqi'a bainakumul adawa wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Manake komani, acheni. Sayyidina Umar akasema intahaina ya Rab, tumekoma, manake tumeacha, Bwana wangu. Kwa hiyo iliposhuka hiyo aya, basi pombe ndio ikawa ni haramu moja kwa moja. Fakana yaumu nuzuliha idan adhima, ikawa siku ya kushuka hiyo aya ni siku kuu kubwa. Watu walifurahia kwa sababu watu wengi lilikuwa linawakera lile jambo. Si tumeelewana? Basi kwa kifupi, hii ndio tarehe na ndio historia ya pombe, kwamba swala la pombe lilienda linaharamishwa kidogo kidogo, na hiyo yote kwa sababu ilikuwa watu wamezoea sana. Sasa kwa watu ambao jambo wamelizoea, wakataza ghafla itakuwa ni kazi, lilienda linazuiliwa kidogo kidogo. Pameeleka jamani?